Naweza nikasema moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa leo hii pia ni kuhusiana na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Leo hii Jumatano amewasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendesha rufaa ambayo aliifungua katika mahakama ya rufaa ya Iringa kupinga uamuzi uliotolewa mwaka 2018 na mahakama ya hakimu mkazi Iringa kumwachia huru Abdul Nondo baada ya kumkuta hana hatia katika mashtaka ya kutoa taarifa za uongo mtandaoni kwamba alitekwa nyara. Kwa hiyo mahakama hiyo leo hii imeifuta kesi hiyo. Umeona bana, na ni moja kati ya story ambayo inatembea kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho amekifanya mkurugenzi wa mashtaka DPP leo hii siku ya Jumatano, ameamua kuifutilia kesi ya Abdul Nondo mbali kabisa. Kwa hiyo ile rufaa ambayo ilikuwa inaendelea katika mahakama ya rufaa ya Iringa imefutiliwa mbali. Tupo na Abdul Nondo ambaye anaelezea pia kuhusiana na swala hili.
Pia niwashukuru mawakili wangu Senior Jebra Kambole na Chance Luoga kwa sababu hawa ni mawakili ambao wamekuwa na mimi tangu kesi ilipoanza mwaka 2018. Mbali na changamoto katikati za vitisho ambavyo tulikumbana nazo katika kesi yangu tangu ile kesi ya ngazi ya hakimu mkazi, baadaye nikashinda ngazi ya hakimu mkazi, wakakata rufaa Mahakama Kuu, lakini walikuwa na mimi pamoja na THRDC na mawakili wote hawa walikuwa na mimi ngazi ya Mahakama Kuu nikashinda, lakini bado waliendelea kukata rufaa mpaka leo tumekuja pia. Lakini hata leo tumekuja bado THRDC na mawakili wangu Jebra Kambole, Chance Luoga wapo na mimi. Leo hii DPP ameondoa hiyo rufaa yake ambayo walikuwa wameikata.
Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusikilizwa mbele ya majaji matatu wa mahakama ya rufaa. Kwa ufupi sana, upande wa serikali walikuja wakajitambulisha na wakatoa taarifa kwamba kwa upande wa serikali baada ya kulipitia jalada lile wameona kwamba hawana nia ya kuendelea na rufaa hii dhidi ya Abdul Nondo. Na kwa upande wetu sisi tu kama mawakili wa utetezi tumeshukuru, tumeangalia kwa sababu rufaa imekuwa kwa muda mrefu sana na kesi tumeanza nayo toka mwaka 2018.
BT Busy Traffic.